Ndipo shida kufanya kazi ya mikono. Vijana wengi hapa ni shida. Vijana wanataka kujifanya wewe Elia, kwamba nitaletewa mkate na kunguru. Nataka nikwambie, kunguru aliyopeleka mkate kwa Elia ilikuwa ni misheni maalum. Alafu wale kunguru walishakufa. Wa siku hizi kunguru wanaopoa mpaka samaki jikoni. Muda gani kunguru akuletee mkate wewe? Akuletee nyama wewe? Kunguru wa Kizanzibari anayekula mpaka mikate ya Balesa. Kunguru Mzanzibari. Hapa ndipo vijana kuna shida ya kanisa. Makanisa yameshindwa kuendelea kwa sababu watu tulionao kanisani ni dormant. Hawajui kutoa hata sadaka. Katibu, sadaka ya mwaka ni shilingi ngapi? Shilingi ngapi sadaka ya mwaka? Yaani sadaka ya mwaka mzima hii 2,900,000 kanisani hapo mwaka mzima. Na hiyo 2,900,000 mchungaji anatoa 10,000, 5,000, ndio 2,900,000. Umeelewa? Nilikuwa nimemwambia Shedi apige hesabu za uendeshaji wa huduma kwa mwaka huu. Umepata shilingi ngapi?
Maximum ilikuwa milioni.
Kununua hivi vyombo, kubadilisha na vitu muhimu na nini, milioni 31. Sasa milioni 31 utoe hela yao ya kanisa ya 2,900,000. Kwa sababu watu hawafanyi nini? Kazi. Hebu nisaidie, hata kama my friend. Alafu kama haitikii huyo mchawi, chapa kofi, akikurudishia usinidai.
Amen.
Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 15. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 10.
Yes. Nitasoma kwa ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi, kwa sababu ya utukufu
Maana hata ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi, kwa sababu ya utukufu uzidio sana.
uzidio sana. Kwa maana ikiwa ile inayobatilika
Kwa maana ikiwa ile inayobatilika ilikuwa na utukufu, zaidi sana ile ikao ina utukufu.
ilikuwa na utukufu, zaidi sana ile ikaayo ina utukufu. Basi kwa kuwa mna taraja la namna hii,
Basi kwa sababu mnatarajia namna hii, tunatumia ujasiri mwingi nasi
twatumia ujasiri mwingi, nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika, ila fikra zao zilitiwa uzito.
ndio ndio
Kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa, yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo.
Umenichenga my friend. Wakolosai Wakorinto, endelea.
14. Ila fikra zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa, yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo, ila hata leo Torati ya Musa isomwapo, utaji huikalia mioyo yao.
Ndio. 15
Ndiyo hiyo nimemalizia.
Methali 10:4-5. Methali 10:4-5.
Atendaye mambo kwa mkono
Atendaye mambo kwa mkono
mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha.
huwa masikini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha.
Akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha.
Ndio. Sasa angalia, unajua siri namba moja ya mwanamke haokokagi. Hakuna mwanamke mlokole duniani, hayupo.
Namuona mchungaji, mchungaji njoo kae huko, yule kule. Viti vyako vipo huko mama, njoo kae hapa mama. Na kuna mchungaji mwingine huko. Mchungaji njoo. Kanuni ya kimungu, mwanamke aokokaji na aliyopewa jukumu la kuokoka ni mwanaume. Mwanamke ni msaidizi. Mwanamke ni msaidizi kwa kila hatua. Okay. Wangapi wameolewa humu? Au wazee wa kanisa? Ngoja nikupe interview. Mchungaji kwamba wewe mjinga, chumvi hamna. Alafu hatuwezi kula maombi. Hiyo mpaka kwangu. Mpaka mke wangu, mama mchungaji yupo? Mpaka wangu. Yaani anajua kabisa jamaa kaenda ngoma mlimani. Na upo kanisani, upo mlimani. Alafu huko huko anakutungulia message. Chumvi imeisha. Anajua jamaa kaenda kutafuta uso wa Bwana. Message inakuja chanje, sio unaendeleaje? Kama kaokoka sana atakwambia shalom, chumvi imeisha. Wanawake halo. Sema halo. Hawa hizi ngoma haziokokaji. Kwa hiyo vijana, kama mnataka kuoa, piga kazi. Afanyaye kazi kwa mkono mlegevu hatafanikiwa. Piga kazi. Acheni na injili kwamba Bwana atashusha. Bwana ashushaji, my friend. Hiyo injili unayosema Bwana atashusha ni injili za uongo. Biblia inasema asiyopenda kufanya kazi hata kula asile. Unakuleje vya kugongea? Kulikuwa na mzee mmoja kule kwetu, nakumbuka mwaka 95, ilikuwa njaa mkoa wa Dodoma, hamna chakula. Watu walikuwa wanaloweka ngozi, alafu wanachemsha inakuwa kama supu, ngozi ya ng'ombe, alafu wanakunywa. Sasa yule mzee ni mvivu, lakini ukimwangalia ni giant, yani jitu la miraba minne. Nikapita siku moja kwa mjomba wangu. Mke wa mjomba ni mchoyo huyo hatari, yani mchoyo mpaka kwetu. Sasa yule mzee Lemuti akapita pale. Alipopita, mjomba ni tajiri, kuna msosi wa kila aina. Alikuta wameinjika chungu. Akasema jamani, sasa hizi salama. Alafu mzee likaenda likakaa pale. Likaanza kupiga story, piga story. Mama akaona huyu anavizia nini? Kule kwetu tunapikiaga kuni. Akafanya chui chui chui. Alafu akaanza kuambia, sasa jamani, hivi hivi. Akasema hapa story tukula kwenu. Limama ni jeuri, ni kauzu. Sisi wenyewe vikiivwaga anatudanganya mama yenu anaita ili tutoke yale na watoto wake, watoto wa ifi yake. Sembuse ngoma nyingine tu umetoka wapi? Kwa hiyo vijana mnachelewa kuoa, wakina shedi mnachelewa kuoa, mnaleta ukakasi kanisani. Mabinti wanaomba kama hawajaomba kwa sababu hamna kazi. Msistani unakula maharage ya Mbeya yenye sumu haya, majira gani hayajafika? Eti majira hamna kazi, sio majira. Sema life is very bad. Tukuelewe. Na katika kitu ninachochukia, kijana mwenye miaka 20 alafu anakaa kwa kaka, anakaa kwa dada. Unakula ugali wa ifi yako, wewe umelogwa, wewe ni tahila unayetembea, tahila anayevaa nguo ni chizi mwenye akili timamu. Nakwambia ukweli, nimefyatua akili kwa jina la Yesu Kristo. Ukome asio unakuleje vya kugongea mtu mwenye akili timamu. Pika bagia, tembeza.
Asante baba, zinafika.
Nikwambia kitu, uhensa bila hela ni sawa na shoga. Mwisho utapaka lipstick. Mimi nakwambia ukweli, katika vitu ambavyo nilikataaga kuishi kwa ndugu, wao ni mashahidi. Frank yuko wapi? Frank yuko wapi? Paulo, unamjua Frank? Ni mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa kwenye tumbo la mama. Anazaliwa tu siku 3 tu pa baba akafariki. Nilikuwa naenda naye shuleni. Umeelewa? Naweka mgongoni, namuweka kwenye dawati namna hii. Alafu naandika. Mama anaumwa miaka 4 yupo hospitali. Nikitoka hapo namweka mgongoni naenda kumpelekea mama chakula hospitali. Kilomita 7 natembea kwa mguu napeleka chakula cha mama hospitali. Na nikitoka hospitali nakuja kuandika homework. Lazima Frenki awe amekula na dada yake. Na waogesha, kesho namtanguliza dada yake naenda shuleni. Mpaka walimu wakanifuta kwenye habari za namba. Kwa sababu ni mama na baba, jeshi la mtu mmoja. Lakini majira yalipofika ni kama, alafu naye anakoloma, msosi vipi? Wewe tumeshare mke. Umelogwa. Nikamwambia dogo njoo. Nikamuita rafiki yake fulani hivi. Nikamwambia wewe unafanya kazi gani? Akasema natembeza mashuka. Nikamwambia msingi 300,000, njoo Frenki chukua 300,000 hii. Mwanangu chumba hicho hapo cha giza, hata mimi nilianzia maisha ya giza. Beba godoro nenda. Umeelewa? Sijakuacha njia panda, nimekupa msingi. Sasa kama hujawahi kupata 300,000 ukazila ukajua zitaongezeka, utamfuata mama yako alishapona. Waulize hao. Nikatimua. Baadaye akajiteremkia nchi ya Gaza, akamkuta Delila. Wakaondoka Nairobi na mwanamke. Mimi huko nikasema asante, nimetua mzigo. Si ana miaka 18, si amepita miaka 18. Nenda mwana kwenda, dunia itakufundisha. Kwa zamu yangu nimefanya. Kijana unaishi eti naishi kwa bro. Alafu unakuja kanisani, wengine mpaka mnagongeaga sadaka. Oya mwanangu nipe jelo nitoe sadaka. Hiyo jelo haujatoa wewe, katoa aliyokupa. Umemsaidia tu kuisindikiza patakatifu pa patakatifu. Nyosha mkono kwa hewa namna hii. Kwa hiyo asiyependa kufanya kazi hata kula asile. Na wengine mna tabia kutembelea washirika muda msosi. Kaambia ngoja niende kwa mama yangu Fyose. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Na walokole tulivyokuwa wajinga. Mtumishi, subiri chakula, leo chakula, kesho chakula. Wewe muone haya. Mgeukie jirani yako mwambie piga. Mwambie hapa mjini ukija na jembe unalima lami. Mnaniangalia mabinti? Mtaolewa na makaka kuona. Na wasaidia hapa. Tena ingekuwa na akili nzuri mngeleta na sadaka. Na wasaidia kwenye kizazi cha nyoka. Kakako. Wewe twende kaone kwetu, una haya? Kama kidume kweli sema twende kaone kwangu, sio kwetu. Acha ushamba uende mbinguni. Mbinguni tunaenda na kutoa sadaka. Hatuendi kwa kunena kwa lugha peke yake, na sadaka pia. Wengine wananikemea, nenda hatua tatu, nenda hatua ya tatu. Siendi hapa hapa, piga kazi. Unajuaje ya tatu kama ndio ngoma? Mwambie jirani yako hapo vipi?
Utapiga kazi. Mwingine ni kijana alikuja, baba, walikuja Dar es Salaam ana miaka 5 bado analalia maboksi. Yaani akili zao kama ni za tetekuwanga hivi. Utakuta binti eti anasema uzuri sura, mtaji sura, mtaji sura. Utakufa na ukimwi nyonga wewe. Unalembua macho kama degedege. Eti unasema mtaji wa maskini ni sura yake. Wewe umerogwa nini wewe? Mbona unabadili sentensi zetu? Yaani unatembea namna hii ili vijana watu wajilengeshe. Wewe pika bagia, acha ushamba. Sema amina, haleluya tena. Sikia binti nikwambie, hawezi kuoa wadunga embe akaweka ndani. Anaoa watu wenye akili timamu. Akaja akanipigia hiyo simu, Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia amina. Mimi naitwa Mariam. Nikamwambia ndio, karibu. Yesu ninaye, hela ninaye, akili ninazo. Nikamwambia karibu dada. Akaniambia nina shida ya kuonana na wewe, sijui nitapata wapi. Nikamwambia lini? Akaniambia hata kesho. Nikamwambia nipo airport naelekea Kigoma, nikirudi nitakutafuta. Basi sijui utaruhusu nikupigie? Nikamwambia Mungu akipenda, inshallah. Nikakata simu. Yaani ukiwa na uhakika wa maisha yako, hata maneno ni machache. Kwenye maneno mengi hapakosi uharibifu. Unaenda maneno machache yenye nguvu, maneno yenye upako wa hela. Yaani kwao ni matajiri fulani hivi, wakapaki. Ulikuwa na dada yako nani? Grace. Wakaja wamenipigia simu siku ya kwanza, Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mlinisikia wapi? Huyo aliyomleta alikuwa anasali kwangu. Kwa hiyo akamwambia pastor wangu ana upako. Akaja akanipigia hiyo simu, Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia amina. Mimi naitwa Mariam. Nikamwambia ndio, karibu. Yesu ninaye, hela ninaye, akili ninazo. Nikamwambia karibu dada. Akaniambia nina shida ya kuonana na wewe, sijui nitapata wapi. Nikamwambia lini? Akaniambia hata kesho. Nikamwambia nipo airport naelekea Kigoma, nikirudi nitakutafuta. Basi sijui utaruhusu nikupigie? Nikamwambia Mungu akipenda, inshallah. Nikakata simu. Yaani ukiwa na uhakika wa maisha yako, hata maneno ni machache. Kwenye maneno mengi hapakosi uharibifu. Unaenda maneno machache yenye nguvu, maneno yenye upako wa hela. Mtu wa sasa hivi hawaangalii upako, wanaangalia pesa. Kwa sababu saluni hawapeleki kunena kwa lugha, saluni wanapeleka hela. Akafika pale ile siku nilikuwa na Pastor Sungula, akafika pale nikamtabiria, nikamwambia wewe ni mama mchungaji. Akaniambia aka kucha hizo. Nikamwambia okay, hamna shida. Nikamwambia mambo ya nyumbani mwao, la kwanza, la pili, la tatu, baba mama. Akaniambia hakika wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia tuombe. Akaomba, akafloat pale analia, mimi nikaondoka. Siku ya pili akanitafuta. Nikamwambia nipo kanisani kwenye maombi. Wakaja wakapaki gari namna hii. Nikamwambia huyu dada, mnanifanya mnatangulia mbele eh? Sasa Tumaini, mbona una nini? Tumaini.
Unajifanya umeelewa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio huko unakowaza. Nikasema huyu dada amefunguliwa. Sasa mbona viguno? Sikia nikwambie kijana, mimi sichekeshi. Nipo serious. Nikamwambia dada, hiyo gari ya nani? Akasema ni gari ya kwetu tu ya familia na nini. Nikamwambia okay sawa, hamna shida. Ehe, shida. Akaniambia mimi maneno yangu alikuwa actually nilikuwa sijui kama atakuwa mke wangu. Huo ni ukweli. Akaja na mtu fulani wa kazini kwake, yeye alikuwa mhasibu. Ukaleta nani? Mkurugenzi. Na ni nani akaleta yule mkurugenzi? Unajua unapomkaribisha mkurugenzi wa wilaya, unamuombea, unafikiri sadaka yake ikoje? Na sisi wachungaji tuna focus sadaka. Wachungaji si kweli? Kama wewe focus sadaka umeokoka kunipita. Si useme amina haleluya. Kwa hiyo nikaombea pale, mkurugenzi akatoa sadaka na nini, nikamwambia okay, hamna shida. Wakaondoka. Siku ya tatu wakaja kwenye ibada. Tulikuwa na kongamano la pastor mmoja anaitwa Johnny kutoka Kongo, alikuwa kanisani kwangu pale Vikindu. Tukapiga maombi pale na nini. Siku ile nikaletewa picha ya kwake, nikaanza kukemea. Kwa jina la Yesu siwezi kuwa mshirika, pepo toka na kusambaratisha kwa damu ya mwana kondoo. Usiku dada akaja, nikamwambia mtume. Nikadumu na huyo mshikaji kama miezi miwili. Nikamtuma mama yangu mdogo, nikamwambia mama, hebu mchunguze huyu binti hapo, kwa sababu mke wangu mimi niliyokuwa nimeoa aliolewa na kaka, nipo hospitali. Kwa hiyo nilikuwa naona wanawake wote ni mashetani. Umeelewa? Wote mpaka mama. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Umejeruhiwa, yani unakuta kitanda chako kile kile, mke ambaye una naye watoto wawili, halafu unakuta kakako kapiga mzigo ana mapacha. Shetani alivyo mshenzi. Wewe unaenda ndoo ndoo kimoja kimoja, mwenzio double. Unaombaje hayo maombi? Kwa hiyo nilipompata huyu mshikaji nikaanza kuona ni wale wale tu, Abdalla kumuita Dula, Musa kumuita Moze. Nikamwambia mama mdogo, hebu fuatilia huyu binti. Akamfuatilia. Sasa siku moja tulikuwa na changamoto ya kodi ya jengo. Sasa katibu wangu akasambaza message kwa washirika. Huyu dada akanitumia message. Nazungumza mabinti, inabidi mpige kazi, mheshimike. Akaniambia, pastor, nimeona message hii kutoka kanisani kwetu. Mbona uhitaji ni mdogo? Kwa nini mnasambaza message? Nilikuwa kama Arusha. Nikaambia ni kweli, mimi ndio nimemshauri katibu, kwa sababu hatuna hela kwenye mfuko wa nini? Kama 600,000 ilikuwa. 600,000. 7. Akaniambia okay, nikutumie wewe au nimtumie katibu? Nikasema shandarabako. Wewe. Unajua mimi sio Tomaso, lakini napenda maisha ya Tomaso. Nikamwambia nitumie tu. Sio mbaya hata Nitumia. Hallelujah, glory. Shandaraba. Alafu ghafla naona milioni nje, nikamwambia shandaraba koria. Alafu nikamwambia huyu dada vipi huyu? Alafu moyoni naogopa kumuuliza ujumbe wangu kwa mama mdogo umeupata. Alafu piga kazi binti, piga kazi. Alafu mabinti wote waliopo kazini hawatongozwagi hovyo, wanaheshimika, wanajua wanachokifanya, wanajua Mungu anayemtumikia. Binti mwenye kazi yake haingiliwi hovyo na machokola barabarani, wanaenda kwa utaratibu. Otherwise awe na pepo la uzinzi, kwa sababu kuna mabinti mpaka anahonga wanaume, lakini aliokoka alafu ana kazi yake. Alafu sikia, mabinti kwa vijana, kwa watu wote. Unajua ukiwa na kazi yako, hata maombi unaomba kwa heshima. Piga maombi, Baba na kushukuru katika jina la Yesu. Bariki kazi ya mikono yetu. Oh, haleluya. Mungu uliyombariki Ibrahim, Isaka na Yakobo. Mungu habariki maombi. Mungu huwa anabariki kazi. Sasa wengi mpo tu, Baba na kuita, na unamuita kutoka wapi? Kama sio ujinga tu. Maombi mengine mnafanyaga kwa ujinga tu. Eti Baba nakuita, nakuita. Yuko wapi? Biblia inasema yeye yupo karibu kuliko nguo tulizovaa. Alafu unamuita from where? Aje afanye nini? Tunapiga kazi, alafu tunamwambia Jehova aliye hai, bariki hii kazi, hii kazi itakutumikia, hii kazi nitakutolea, hii kazi watoto watakula, hii kazi yatima watalishwa, wajane na wenye shida. Bariki kazi ya mikono yangu na kuita ee Bwana wa majeshi, alafu unaisindikiza na sadaka. Uone kama hajajibu. Ni kazi yenu mnaomba tu hovyo. Shamba la makatani lipo Morogoro, Mungu uwizi huo. Alafu mnajitabishaga bure. Mwenye hela hana maombi mengi, anaomba kwa vina. Mungu, nimeshika sadaka hii, wewe unaijua. Alafu ni Msimbazi mwanangu, unapoitupia namna hii, Mungu mwenyewe anakwambia hili lijamaa hili lazima nilifikirie. Sasa kila siku tu ndondoro, ile hela ya Zanzibar, mimi naitaga ya Zanzibar, ndondoro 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 ndondoro, yani ndondoro mnaijua. Fanya kazi. Mungu ni wa protocol my friend. Wengine mnaitabisha maombi ya tatu kavu. Sasa tatu kavu unafunga eti Bwana nitokezee, anatokea kutoka wapi? Mnajishindishaga tu na njaa. Hazawezi huwa una hela ya kununua unga ndio upige hizo tatu, tujue tu una njaa. Tunapigaga saba, tuna uhakika tunafungulia mtori wa nyama wa utumbo, alafu tunakula tunachotaka, sio kinachopatikana. Wengi walokole wengi wanakula kinachopatikana, sio wanachotaka. Utakutana lini na Mungu? Mungu ni wa Mwambie tena wakati narudi nyuma, mwambie Mungu ni wa vinono. Mwambie tena Mungu ni wa vinono. Unajua kuna injili zingine tukianza kuhubiri, jamani nakwambia toa, sijui toa, yaani niache kubembeleza wengine wenye shida, nikubembeleze wewe ambaye gorofa alifanyi kazi, alafu umesoma, umemaliza form 4, tena form 4 yako failures. Tusisumbuane.